So pay attention, for life is like a moving cloud, and prepare yourself for patience and hardship. For the rewards of those who have patience are beyond measure. Allah rewarded those who fast because of His sake. They have easy that which is hard. None shall enter the gate of Rayyan except the one who fasts. How excellent indeed that gate is among other gates. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Unajua Ramadhani inanukia. Haya sasa,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Dua ya kulala. Allahumma biismika amutu wa ahya. Dua ya kuamka. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Dua ya kuingia msikitini. Allahumma ftahli abwaba rahmatika. Dua ya kutoka msikitini. Allahumma inni as'aluka min fadlika. Dua ya kuingia chooni. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Dua ya kutoka chooni. Kufuranaka. Dua ya kukula. Bismillah wa ala barakatillah. Dua ya kumaliza kula. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa sakana wa ja'alna minal muslimin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa upande wa dua, tutamuita mwanafunzi mmoja ambaye kwamba atatusomea dua wakati wa udhu. Atatusomea dua wakati wa udhu. Wakati tunashika udhu kuna dua mbalimbali. Kwa hivyo Mwanaisha atatusomea hizo dua wakati unaosha mkono ukishika udhu, wakati unasukutua, wakati una kila sehemu ya udhu. Badala ya kushika udhu unapiga hadithi, basi kuna dua ambayo kwamba unaweza ukasoma.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dua ya kuanza udhu. Allahumma inni a'udhu bika min hamazati shaitani wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Bismillah walhamdulillah ala dinil Islam. Allahumma ighfir li dhanbi wa wasi' li fi dari wa barik li fi rizqi. Dua ya kuosha viganja. Allahumma inni as'aluka al-yumna wal barakati wa a'udhu bika minash shumi wal halakati. Dua ya kusukutua. Allahumma inni ala tilawati kitabik akadri dhikri laka wa shukri laka. Dua ya kupandisha maji puani. Allahumma arihni raihata janna wa anta anni radhi. Dua ya kuosha uso. Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuhu awliyaika wa la tusawwid wajhi yawma taswaddu wujuhu a'daika. Dua ya kuosha mkono wa kulia. Allahumma atini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Dua ya kuosha mkono wa kushoto. Allahumma inni a'udhu bika an tu'tini kitabi bishimali au min warai dhahari. Dua ya kupanguza baadhi ya kichwa. Allahumma adhilni tahta dhilli arshika yawma la dhilla illa dhilli arshika. Dua ya kupanguza masikio. Allahumma ja'alni minal ladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana.
Kadamaiya ala siratika almustaqim. Dua kuosha mguu wa kushoto. Allahumma inni a'udhu bika an tazilla kadamaiya ala sirat yawma tazillu aqdamil munafikina fi nar. Dua kumaliza udhu. Ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasuluhu. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa tunaenda katika somo la akhlaq ama tabia. Tutaita wanafunzi wawili watusomee adabu za wazazi wawili, Fatuma Wamboi na Sofia Juma.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Madatul akhlaq, somo la akhlaq.
Adabu lwalidaini, adabu za wazazi wawili.
Ya ahi, ewe ndugu yangu, hal takdiru, je waweza, antadhkura li, kunitajia, shay'an, chochote, min adabil walidain, katika adabu za wazazi wawili?
Naam, akdiru, ninaweza.
Kama adabu walidaini, ni ngapi adabu za wazazi wawili?
Ithna ashara adaban, ni adabu 12.
Ma huwa al-adabu awwal, ni ipi adabu ya kwanza?
Antasmaa kalamahuma, ni kusikiliza maneno yao, walau shatma, hata kama ni matusi, min ghairi jawabi lahuma, bila ya kuwajibisha.
Ma huwa al-adabu thani, ni ipi adabu ya pili?
Antakuma, ni kusimama, likiyamihima, wanaposimama, taukila lahuma, hali ya kuwaheshimu.
Ma huwa thalith?
Antamtathila amrahuma, ni kufuata amri zao, walau fima yadhkula alaika, hata kama ni jambo lizito kwake yeye, ila fil maas, isipokuwa maasi.
Ma huwa al-adabu rabi, ni ipi adabu ya nne?
An la tamshia amamahuma, ni kutembea mbele yao, bal halfahuma, bali nyuma yao.
Ma huwa al-adabu al-khamis, ni ipi adabu ya tano?
Huwa nayo antamtathila amrahuma, antulabia dawatihima, ni kutoinua sauti yako, bijawabi laini, kwa jawabu laini.
Adabu ya sita.
Huwa nayo antulabia dawatihima, ni kutoitikia mwito wao, bijawabi laini, kwa jawabu laini. Ma huwa aladabu sabi, ni ipi adabu ya saba? Ya sita.
Huwa nayo antahrisa, ni kuwa na pupa, ala talabil mardhatihim, katika kutafuta radhi zao wawili.
Ma huwa aladabu thamin, ni ipi adabu ya nane?
Huwa nayo anta na mishiko dhulila kevu watauki kwa heshima nafsika juu
Ma huwa aladabu tasi, ni ipi adabu ya tisa?
Nayo alla tamunnu simulia bilbirri, kwa wema uliowafanyia, likiyami amri, tekeleza amri zao.
Katika Ma huwa aladabu alashir, ni ipi adabu ya 10?
Huwa nayo an la tandhura ilayhima, ni kutoangalia shazara kwa madharau.
Ma huwa aladabu alhadi ashara, ni ipi adabu ya 11?
Huwa nayo an la taktiba wajhaka, ni kutokunja uso wako, fi wajhima, mbele zao wawili.
Ma huwa aladabu thani ashara, ni ipi adabu ya 12?
Huwa nayo an la tusafira, ni kuto.
Usafiri illa biidhnihima, bila idhini yao.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sasa tutapata anashid moja kuhusiana na Ramadhan, alafu tutafunga hii awamu tena kwa kusomewa Quran na Hussein Kinyanjui.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema. Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema. Ramadhani ndugu yenu, nimekuja toka mbali, nimetoka kwa Mola wenu muweza Mola Jalali. Ramadhani ndugu yenu, nimekuja toka mbali, nimetoka kwa Mola wenu muweza Mola Jalali. Kanipa salamu zenu na zawadi mbalimbali, nipokeeni we kwenu ndugu zangu tafadhali. Kanipa salamu zenu na zawadi mbalimbali, nipokeeni we kwenu ndugu zangu tafadhali. Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema. Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema. Mimi ni wenu mgeni, kunifukuza muhali, kwa makana kujieni mara moja hilo kweli. Mimi ni wenu mgeni, kunifukuza muhali, kwa makana kujieni mara moja hilo kweli. Mwezi mmoja oneni, si miezi 12, sikai ndefu zamani kwa hali zenu kujali. Mwezi mmoja oneni, si miezi 12, sikai ndefu zamani kwa hali zenu kujali. Jina langu Ramadhani, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema. Jina langu Ramadhani, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema. Kuja kwa maandishi ujio wangu halali, nilobeba sirejeshi kwa wataonikubali. Nimekuja kwa maandishi ujio wangu halali, nilobeba sirejeshi kwa wataonikubali. Kusanyeni hayaishi jamani, nasema kweli, pia ninayo marashi naosha roho na mwili. Kusanyeni hayaishi jamani, nasema kweli, pia ninayo marashi naosha roho na mwili. Jina langu Ramadhan, ziara Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbele yenu ni wanafunzi wa Madrasatul Iqra Faslu Thani, darasa la pili, tayari kwa karia shairi lenye mada
Ipo siku yatakukuta mauti.
Lenye mada
Ipo siku yatakukuta mauti.
Ipo siku yatakukuta mauti. Asanteni.
Muda wetu ukifika, haitozidi dakika, pumzi zitakatika, tutaiaga dunia. Macho yetu yatafumba, twende kwa Mola Muumba, tusiweze tena tamba, nguvu zitatuishia. Siku hii ni dhahiri, itasimama kauli, zingatia somo hili, usaweza nikimbia. Kama gogo utalazwa, sandali utaingizwa, dalili utageuzwa, mzogo umeshakuwa. Utabebwa mabegani, upelekwe kaburini, ukalazwe mwanadani, maswali kusubiria. Huna tena WhatsApp, Facebook wala Twitter, zilikujazia kapu, madhambi kujichumia. Hebu hili fikiri, upo chini ya kaburi, giza titititiri, hukumu waingojea. Twendapo ni kuzito, ima pepo ima moto, dunia hii mapito, yapasa kuzingatia. Asanteni. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamalizia sehemu hii ya wanafunzi kwa kisomo cha Qur'an kutoka kwa Hussein Kinyanjui, rafiki ya Hamza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna layla libasa wa ja'alna nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada wa ja'alna sirajan wahaja wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannati alfafa. Inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fis-suri fatatuna afwaja wa futihatis samaa'u fakanat abwaba wa suyiratil jibalu fakanat saraba. Inna jahannama kanat mirsada lit-taghina
Sasa tumekamilisha hiyo awamu ya kwanza na tutaingia kwa muda ambao kwamba si mrefu, tutaingia katika awamu ya pili ya kutoa zawadi. Kwa hivyo kabla hatujaingia katika awamu hiyo, nitamkaribisha Mwalimu Bakari ambaye kwamba atatuongoza katika sehemu hiyo.
Changamke kidogo. Takbir! Bila shaka tumepata ukumbusho mwingi kutoka kwa hao watoto wetu, ndugu zetu ambao walikuwa na mengi sana tangu dua ambazo sio tu kuzisoma madrasa, tunafaa tuwe tukizitumia katika shughuli zetu za kila siku za maisha. Kwa hivyo tunawashukuru sana hao watoto na ustadhi hasa kwa kuongoza katika kupata msingi huo mzuri. Kwamba japo amefika amechelewa kidogo, atuambie kwa ufupi vile ameona ratiba yetu au vile ameona hiyo shughuli ikiendelea na pale tunaweza kurekebisha kidogo. Karibu ustadhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd. Qala Allah Ta'ala fi muhkam tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa'lamu annahu la ilaha illa huwa wastaghfir dhanbika wal mu'minin. Wa qala Allah Ta'ala aidan iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Na kwa hakika kabla kuzungumza lolote au kabla ya kurudisha shukurani, ninaomba msamaha kwanza. Ustadhi kanihalika kutoka siku ya Alhamisi, lakini kwa sababu ya ikhtisari kidogo au kwa sababu ya matatizo ambayo tuliyapata kidogo, mwenye kutochukua kachelewa kidogo kiasi, naomba msamaha kwa imam na kwa wazazi wote wa msikiti wa waitwaje, msikiti wa Karai, pamoja na wanafunzi kwa kuchelewa. Inshallah taala mwakani inshallah tutajipanga ili tuje mapema. Ama kwa hakika hafla kama hii si kila mahali inafanyika au si kila mahali inaweza fanyika kwa nidhamu vile ambayo nimeona. Kwa hakika ni nidhamu mzuri, ni juhudi kubwa ustadhi amefanya. Naona watoto wametusomea hadithi, wametusomea akhlaqa, na mwisho akatutolea mashairi ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwisho akatutolea mashairi kwa hakika yamedondosha machozi yangu, mashairi ambayo yatufahamisha mwisho wa huyu binadamu au mwisho wetu sisi lazima tutakwenda kutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mashairi yatufahamisha ya kwamba kuna muhimu mkubwa sana watu tufanye matayarisho, na matayarisho ni wakati au ambaye pumzi inatoka. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tazawadu fa inna khaira zadi taqwa, hakika fanyeni matayarisho ya zawadi, hakika zawadi iliyo nzuri, zawadi iliyo kubwa, ataqwa Allah, ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukigusia mwisho swala la elimu, elimu ndio kitu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayetuuliza siku ya Kiyama. Juu hakuna namna unaweza kusali bila kuwa na elimu, hakuna namna unaweza kutoa zaka bila kuwa na elimu, hakuna namna unaweza Kutii wazazi wako wawili bila kuwa na ilmu. Hakuna namna unaweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani bila kuwa na ilmu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika jabali la Ghara Hirai, jabali ambalo liliyoko nje ya mji wa Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam amri ya kwanza ambaye alikujua na Jibril alayhi salatu wasalam kumwambia, alimwambia iqra, soma wewe Muhammad, iqra mpaka mara tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema maana biqari, maana biqari. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akafinywa mpaka mara tatu, sema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma ulijue na ulitambue jina la muumba wako, jina la Mola aliyeumba. Hii ni amri ya kwanza iliyokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii amri ya kwanza iliyokuja kwa Mtume si kwamba imekuja kwa Mtume peke yake, hata kwetu sisi imekuja. Hii kusomesha watoto, ndugu zangu Waislamu, naongea pande wazazi, tutie bidii ndugu zangu Waislamu kuwasomesha watoto. Wazazi tieni bidii kuwasomesha watoto na kuwahimiza kusali. Haya ni maisha yao ya baadaye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, muru auladakum bisalah bisab'in wadribu alaiha bi'asharin, waamrisheni watoto wenu kusali ikiwa wamefikisha miaka 7. Wadribu alaiha bi'asharin, na mwapige juu ya kukosa sala kama wamefikisha miaka 10. Hawa watoto ndio wazazi wa baadaye. Hawa watoto tukiwalea kwa misingi ya dini ya Kiislamu, basi majumba yao yale watakayeenda baadaye itakuwa ni majumba ambayo yako na Uislamu, majumba ambayo yako na dini ndani, na tutakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa tumeepukana na yale maswala ambayo Mwenyezi Mungu atatuuliza kuhusu hawa watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, kullukum ra' wa kullukum mas'ulun an ra'iya, wote ni wachungwa na kila mmoja atachunga, ataulizwa kulingana na vile ambaye amechunga mtoto. Vile umeangalia mtoto wako, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio atakavyokulipa. Ndugu zangu Waislamu, ni lazima wazazi wafanye bidii na juhudi kushirikiana na imamu au kushirikiana na mwalimu kuleta watoto madarasa. Na sisi Waislamu sizungumzi kwa ubaya, wala sizungumzi haya matatizo yako Karai peke yake, wala sizungumzi haya matatizo yako Kangemi peke yake au yako Kamango, ni matatizo yako kwa umma wa Uislamu. Utaona mzazi siku ya madrasa, siku ya shule atamamsha mtoto, hata kama ni 5:30, hata kama ni 6, afanye matayarisho. Mimi saa ingine tokanga fajr, sasa fajr ikifika saa moja moja hivi na nusu, napata watoto wa Karai wametoka huku na miguu, wameshafikia ile shule ambayo wanaenda, sijui yaitwa Kidheri, yaitwaje shule eh? Gatheru naita Kidheri, yani Gatheru, wanaenda shule ya Gatheru, wametoka hapa, lakini madrasa hapa ni karibu, lakini si ajabu naweza mtoto kuja hapa saa 2, saa 2:30. Haya ni matatizo niko nayo pale, matatizo yako hapa, matatizo yako Kangemi, matatizo yako Mvita, matatizo yako kila mahali ambapo kuna Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, tufanyeni bidii kuweka mbele yani hamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia, laisa minna man lam yahtamu bi amri muslimin, si katika sisi mtu ambaye masala ya Waislamu hayatamtia uchungu. Lazima tusikie uchungu wakati mtoto amekosa kusoma, na tuna bidii ya kuuliza mtoto kapewa homework au kapewa nini, kasomeshwa nini shule, lakini hatuulizi jioni mtoto kasoma nini kwa mwalimu wa madrasa. Hatuulizi mtoto anaweza kuwa ndani ya Suratul Quraish au anaweza kuwa ndani ya Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, wiki moja, mzazi hata imtie uchungu. Mzazi, mtoto anaweza kuwa ndani ya Suratul Buruj, wasamai dhatul buruj, yani wiki mbili tatu, mzazi hawezi kusikia uchungu, atafute mwalimu, mbona mtoto wangu wiki mzima ako ndani ya sura moja. Ndugu zangu Waislamu, haya ustadhi alifanya, wazazi watukufu, haya ustadhi alifanya watoto kusimama mbele yetu kusoma. Hii kwa hakika ni juhudi kubwa. Kama tutaendelea hivi inshallah taala, itakuwa sisi tutakuwa mbele, kwa sababu hawa